Bana, karibu tena kwenye exclusive interview ambazo zinaendelea kutokea hapa Bongo5. Tuko hapa hapa ofisini na tunajaribu kupata wageni tofauti tofauti kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kiburudani na pia kuhusiana na maisha yao nje ya mziki. Hatutaacha kumuuliza mtu swali ambalo linahusu maisha yake kwa sababu tu ni msanii au tunazungumza mambo ya kiburudani. So naamini tutakuletea vile vitu vyote ambavyo unatamani kuvisikia. Pembeni yangu niko na mkongwe wa mziki wa Bongo Flava, naweza nikasema mkongwe wa mziki wa rumba au mduara.
Oh, yote yote Bongo Flava tumepiga rumba, mduara, lakini naam.
Mduara. Yes, anaitwa BOB HAISA. Ewe dada nipe mgongo nataka kupanda mimi.
Ngongo nataka kupanda mimi, unifunge na ubeleko nsije nkadondoka dada, kama wanipenda nipe mgo, nipeleke nipeleke dada kule Mwanza, Mwanza sehemu gani?
Ne, kama wanipenda nipe mgongo peleke dada uko Mwanza, Mwanza sehemu gani?
Eh bwana,
Wapi tena wasa?
pale Misungwi unakwenda kumuona nani?
Misungwe kenda kumuona nani?
Nakwenda
Kumuona mama, zawadi gani?
atatupa zawadi gani? Sato na Sangara walikuwa walinipa jina wakaniita mzee wa Sato na Sangara.
Sambanga. Safi sana. Hivi ilikuwa ni nipe ni mbeleko?
Hii ilikuwa inaitwa wimbo, unajua wakati unatoka kidogo ulitupa mushkeli.
Nipeleke kwa mama?
Mimi nipendekeza jina nikasema kwamba tuite Nipe Mgongo pamoja na producer wangu, lakini tulipofika mzee Muta akasema turahisishe kidogo tutengeneze jina la sijui aliwaza nini, tuite Nipeleke kwa Mama.
Ngoja kidogo. Ah, okay. Mzee Muta ni nani?
Felician Muta, mzee FM, ambaye ndio alikuwa mkurugenzi wa kampuni ya FM Production, ambao baadaye waliungana na Japan Tech wakaanzisha kampuni inaitwa JFM.
Ah, okay. Hivi kulikuwa nipeleke hiyo kwa mama na nyingine ilikuwa inaitwa nini ile?
Kulikuwa na chagua mwenyewe, sio siri, naumia, ananiumiza, naumia, yule kimwana, kumbe kichwani tayari pombe zimekolea, eti anasema tuondoke, anatamani kwenda kulala.
Naumia ananiumiza. Sio siri.
Naumia, ananiumiza, naumia.
Ananiumiza. Sio siri. Okay, sawa. Kabla ya kuanza interview yetu, mimi ningeomba kitu kimoja.
Ndio.
Kuna wimbo wa CCM ambao unamhusu Rais Magufuli.
Naam.
Mimi uongo mbaya, mimi napenda pale kwenye Kisukuma pale.
Ah, yes. Ihi, wa Tanzania tusimame, Magufuli anatosha, tuwe na yeye sambamba. Magufuli wetu twajivunia, shisho rais wetu wa Tanzania.
Shisha.
Mchapa kazi tena mwenye nia, anaijenga Tanzania.
Shisha. Shisha.
Ameleta mabombadia, madaraja katujengea.
Shisha. Shisha.
Iko hivyo.
Pale kwenye Kisukuma pale.
Sumbela ki Magufuli baba, sumbela ki Magufuli washika, watofunya kuleno, kubufisadi kuleno, kung'wa butogwa bongwa seba, sebeja kimeza kusata maguru, baba bakamunkande, sebeja kimeza kusata maguru, bani na kamunkande.
Ngurabaro.
Kwatule nini mwendo kasi, hakuna wa kutuzuia.
Asante kabisa. Haleluya. Safi, tunapaa tunaenda mbele, au sio? Bwana, karibu sana Bongo5 kwa mara nyingine.
Asante sana, hapa ni nyumbani, nimefarijika kupata mwaliko mpya tena.
Kabisa. Kabisa.
Asante sana.
Bwana, tuna goma letu, naomba tuanzie hapo. Of course huyu ni BOB HAISA, watu wanamfahamu, haina haja ya kujitambulisha mara nyingi. Na ndio maana sisi tumeanza moja kwa moja kwenye kazi.
Sawa sawa.
Tuna goma letu mpya ile ambayo linahusu mambo ya Valentine.
Ya. Hii ngoma inaitwa, nilitunga kwa jina la Nakuamini, lakini kipindi hiki nilipoitolea kipindi cha Valentine, ikajikuta moja kwa moja imepata jina la My Valentine.
My Valentine.
Valentine, Valentine, my Valentine, pendo lako la dhati ninalithamini, nimeliweka mwangu moyoni, nakiri ninakupenda toka moyoni, naamini nawe wanipenda toka moyoni. Baby we tumombe Mungu atubariki, penzi letu lisije kumbwa na mikiki. Nipe mkono nikuvishe pete kidoleni.
Nguni. Aise.
Naam.
Hongera sana mzee wangu.
Asante.
Kwanza kabla ya kuanza na ngoma ya Valentine, Au tuanzie hapo kwenye Valentine, alafu mengine atakuja.
Ndio, ndio, ndio.
Valentine umeandaa kwa watu wapendanao.
Naam, naam.
Wazo lilikuja kwa sababu ya Valentine au ni nyimbo ambayo ulikuwa umeiandaa tu?
Unajua mwezi huu kwa vyovyote vile ukitaka kuzungumzia, kwa sababu nimeurekodi mwezi huu, ukitaka kuzungumzia chochote kinachohusiana na mapenzi, moja kwa moja unajikuta umepata hisia za Valentine, kwa sababu mwezi huu unahusishwa sana na Valentine.
Kabisa.
Kwa hiyo moja kwa moja ikawa imepata hisia za na hata wimbo pale pale studio ukapendekezwa jina kwamba uwe My Valentine. Lakini ndani yake ukisikiliza kuna mashairi ya moja kwa moja ya mapenzi ambayo yanahamasisha watu kuaminiana. Unajua katika hatari kubwa inayoathiri mapenzi huwa ni swala la kutoaminiana. Na swala la kutoaminiana limeegemea zaidi katika ile hali ya mtu kutomwamini mwenzake. Wengi tunaamini kwamba tuna deserve kuaminiwa, lakini wachache ambao wako tayari kuamini na kukiri kwamba kumwambia mwenzi wake kwamba nakuamini, ili neno limekuwa gumu.
Wana wachache. Ngumu sana.
Na maneno yangu mara nyingi huwa yanakuwa na ugumu katika mapenzi kama lilivyokuwa neno la msamaha. Mtu kuomba msamaha mara chache sana, yani anakuwa mzito, lakini nafikiri ni moja kati ya silaha ambazo zinaimarisha mapenzi.
Yeah, kabisa. Okay. Mapokezi yakoje mpaka sasa hivi so far?
Mapokezi kwa kweli si haba. Watu wameupokea vizuri wimbo wangu, na wengine wamethubutu hata kusema kwamba huyu ndiye Bob Haisa tunayemjua. Ujue hapa katikati, baada ya mambo kuwa yamekwenda shagalabagala, nilijikuta nataka kuimba kila kitu, lakini baadaye nikaituliza akili yangu nikasema mashabiki wangu ambao niliwatengeneza kwa muda mrefu wako pale pale wananisubiri. Hawa wapya hata kama wanaenda wanayumba na nini, watajikuta wamerudi kule kule katika wale mashabiki wangu wa mwanzo. Kwa hiyo natengeneza zile nyimbo ambazo kuanzia utunzi zinakuwa na hisia kali na zina uwezo wa kuishi miaka mingi.
Okay. Safi. Naweza nikasema kwa before ya mwaka 2021 ulijaribu kuonyesha mashabiki zako kwamba upo, ulizunguka karibia Tanzania nzima kwenye kampeni.
Naam, naam, naam.
By the way, huu ni mmoja wa wasanii ambao walipata bahati ya kuzunguka kwenye kampeni za Rais Magufuli.
Heshima kubwa sana kwangu, heshima kubwa sana kwangu.
I say ilikuwa karibia popote alipo rais lazima Bob Haisa yupo, Mrisho Mpoto, sio na watu gani.
Tulikuwa wengi, tulikuwa na kina Chege, Lina.
Ila wewe ukuvalishwa kofia.
Kofia bana mimi nilipishana nayo. Nilipishana nayo vipi unajua? Ilitakiwa niende nikaperform show ya Chato, lakini ratiba ikawa imeingiliana hapa, nikapata dharura ya kunirudisha Misungwi tukiwa Sengerema. Kwa hiyo nafikiri bahati yangu ilikuwa ni huko, lakini kofia yangu najua mheshimiwa ameitunza, nitaivaa tu.
Ameitunza eh? Yeah, kabisa. Lakini pia ulifanya kitu kikubwa sana ambacho ni kikubwa zaidi ya kofia.
Ya, katika historia yangu ya muziki niliwahi kutamani sana siku moja niimbe mbele ya mheshimiwa rais. Rais yeyote. Nilishangaa kupata bahati ambayo sikutumia nguvu nyingi sana kusikia kwamba mheshimiwa rais ni mmoja kati ya watu wanaotamani kukuona katika jukwaa la kampeni. Nikauliza mara mbili mbili, kweli jamani au mnaniunganishia? Wakaniambia wewe ni mmoja kati ya wasanii waliopendekezwa na mheshimiwa rais. Ilinipa heshima na nguvu sana katika sanaa. Ndio maana unaona mpaka leo sijakimbia kimbia kwenye muziki. Yaani naamini sasa kwamba kumbe hii ndio sehemu yangu sahihi ya kuwa.
Na una
Na bahati nzuri siku ya kwanza kupanda katika tamasha walikuwepo marais wanne ambao wamewahi kuiongoza Tanzania.
hivi ilikuwa ni wapi ile?
Ilikuwa Dodoma.
Ilikuwa ni
Alikuwepo Mzee Mwinyi, alikuwepo Mzee Mkapa.
tukio la ufunguzi ama?
Ufunguzi, yes. Alikuwepo Mzee Mkapa, alikuwepo Mzee Jakaya Kikwete na Mzee Magufuli. Kitendo cha marais wote kusimama na kuanza kunipigia makofi, nywele zilisisimka, nikajiona kwamba sasa ni Bob Haisa mpya na ni kipenzi cha wengi.
Okay.
Ukiangalia wasanii wengi waliperform, lakini niliposimama mimi ndipo marais wote waliposimama.
Okay.
Kwa hiyo ni heshima.
Hivi ile tukio ndo ambalo walikuwepo pia kina Diamond na Alikiba.
Yes, of course. Ilikuwa ni siku hiyo.
Yeah.
Na mimi ndo siku ambayo naweza kusema ilikuwa ni siku ya kukaa kwa muda mrefu na wadogo zangu katika sehemu moja ya kupumzikia pale tulipokuwa tumejituliza, kwa sababu si unajua tunapishana pishana sana. Sisi underground wa kudumu na hawa ambao ni masuperstar.
Yeah, okay.
Nilifurahi kwamba hapa nikigeuka kushoto namuona Alikiba, nikigeuka kulia hapa namuona Diamond katika utulivu mzuri kabisa, wanabashasha, wanafurahi.
Ni kitu kipi ambacho nilikishuhudia katika historia ya muziki, ambacho sikuwa nikikiaccept kwa kweli.
Historia ya maisha yako.
Nilikuwa naona kama ni kitu kigumu.
Kuja kukaa nao watu.
Of course, ya kukaa nao sio hivyo sana kwa sababu tushakutana kipindi cha nyuma kwa wakati wanaitafuta milango. Lakini kile kitendo cha kuona kwamba wapo katika jukwaa moja.
Okay.
Na kubwa zaidi lililonifurahisha ni kuona kwamba siku yenyewe zile chuki zilizokuwa zinanadiwa sikuzishuhudia.
Ulishuhudia nini wewe ambao ulikuwepo pale? Unaweza ukatuambia?
Ambacho siwezi kukisahau ni Diamond na timu yake kuanza kuserebuka mauno kwa furaha kabisa wakiwa na bashasha na kushangilia makofi mengi wakati Alikiba ana perform.
Okay.
Hii ilinipa tafsiri tofauti na clip ni rekodi kumuona Diamond anacheza, anafurahi na Alikiba ndiye anayeimba kule. Ikanieleza kabisa moyoni kwamba hakuna chuki kwa vijana, isipokuwa au ilikuwepo pengine nguvu ya Mzee Magufuli. Unajua Mzee Magufuli ameunganisha watu wengi.
Yeah, kabisa.
Huyu rais wetu ni wa pekee sana. Ameunganisha watu wengi hata waliokuwa hawaelewani. Nimejaribu hata kuzunguka kwenye kampeni, unakuta mbunge na mbunge wasemeshani, akisema nyie ni wamoja, watu wanashikana mikono nzuri.
Maisha yanaendelea. Okay. Kwa hiyo ulipata Diamond au na Alikiba? Alikiba ya kucheza nyimbo ya Diamond au?
Alikiba alisimama na unajua kitu nilichokinoti, Alikiba pengine si mpenzi sana wa zile amshamsha, lakini alipopanda Diamond, Alikiba pia aliinuka akapiga makofi ya kutosha.
Wa kucheza.
Suka ukipanda na ili shuti na vua. Suka ukipanda na ili wani na vua. Jamani na vua.
Heshima, yani kuonyesha kabisa kwamba kuna mtu fulani anafanya kitu fulani pale.
Okay.
Hiyo ni nzuri.
Okay. Siku ya pili mlipelekwa Ikulu Chamwino.
Ni nzuri. Sio siku ya yes, ni siku ya pili. Tulikwenda Ikulu pale na nakumbuka mapema tu Makonda mheshimiwa alinitumia message akaniambia, Bob upo hoteli? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi organize wenzako wote muweze kujiandaa, saa 1 asubuhi nitakuja kuwapitia hapo na msafara maalum twende Ikulu. Heshima inaenda inaongezeka tu. Nilifurahi. Kwa hiyo kesho yake ndio tulikwenda Ikulu na penyewe mambo yakawa moto, japo sikupata nafasi ya kuimba kwa kipindi kile tulichotakiwa kuimba. Nafasi ilikuja kupatikana mwisho. Kumbe ni heshima kubwa. Mimi nilichukulia kama kwamba labda nimecheleweshwa kwa sababu mimi sio star, lakini hapana. Maelezo niliyokuja kuyapata na uchunguzi wangu wa kawaida, niliambiwa kwamba yule aliyetakiwa kuimba wa mwisho ndiye baba lao.
Hivyo uliimba mwisho eh?
Of course walipiga wimbo wangu, lakini wakati huo kulikuwa na fursa hizi. Tunatakiwa kwenda kupiga picha na Mheshimiwa Rais, lakini wakati huo huo natakiwa kupanda jukwaani kuimba.
Jukwani. Uliamua kipi?
Nilikwenda kumnongoneza Msigwa, tafadhali naomba univumilie nikapige picha kwanza. Kwa hiyo wakati napiga picha kwa Mheshimiwa Rais, huku wananiita Bob Haisa njoo, Bob Haisa njoo, na mimi nikasema siji mpaka nipate picha pamoja na Mheshimiwa Rais.
Kwa mlikuwa wasanii wote pale.
Ya, tulikuwepo wote, kina Zuchu, Queen Darleen, wote Mpoto, tulikuwepo wote, tulipata fursa.
Nani ambao ulibadilisha naye mawasiliano kwa ajili ya kufanya naye collab?
Kwa siku ile nilikuwa closed sana na nani udogo wa Arachuga, Dogo Janja.
Dogo Janja?
Dogo Janja ndo nilikuwa naye karibu sana, na hata kwenda kule Ikulu nilipanda gari la Dogo Janja kwa sababu mimi sikuwa na gari, unaona. Na Makonda akaniambia chagua gari lolote hapa. Dogo Janja akaniambia njoo kae siti yangu ya mbele hapa. Kwa hiyo tulikuwa naye karibu sana Dogo Janja kwa mazungumzo, lakini karibu wote tulikuwa katika timu moja.
Okay, ukipata nafasi labda ya kuzungumza na Alikiba, labda Diamond, Zuchu, Harmonize.
Alikiba tulizungumza tukiwa hotelini, na moja kati ya maswali alichoniuliza aliniambia tu, hey, umerudi? Si ulisema unaacha mziki wewe? Alikuwa ananitania. Ananiambia umerudi? Ulisema unaacha mziki wewe? Nikamwambia maisha magumu huko nje ya boksi, nimerudi. Akanipongeza. Yeah. Ila Diamond kutokana na situation nafikiri wapunguzaji walinzi nao sikuweza kupiga naye story.
Walinzi walikuzuia?
Hapana, niliusoma tu upepo nikaona hapa sasa itabidi kuanza kujitetea. Nianze kueleza bwana, mimi ndio niliimbaga, naomba unisamehe. Mimi Vijana unakuta wakati mwingine hawakukumbuki, kwa hiyo unaweza ukatumia muda mwingi kujieleza kuliko kufanya mambo mengine. Kwa hiyo Diamond hatukupiga story ila Alikiba tuipiga story.
Kabisa. Ukamwa. Okay. Hongera sana mzee wangu. Ni tukio ambalo naamini umeliweka kwenye kumbukumbu zako.
Amina, amina. Lipo kwenye kumbukumbu zangu mpaka nakumbuka bila kusoma, ni kumbukumbu nzuri.
Kabisa. Sawa. Uliona mabadiliko gani kwenye muziki wako baada ya hilo tukio? Baada ya kampeni kuisha na nini?
Baada ya kampeni kuisha, niliona uhitaji wa watu. Unajue hapa katikati kipindi cha nyuma nilikuwa sipati hata ile mialiko midogo midogo. Lakini baada ya kampeni heshima imekuja, show nimeanza kupata.
Za kupata show.
Kama hivi majuzi tu nilikuwa Chato. Yaani tuseme ni kama nuru fulani hivi, ni kama dhahabu imetoka kwenye kuchomwa sasa imewekwa kwenye sehemu ya kuchagua vito.
Okay. Wewe unawaambia nini mashabiki sasa?
Mashabiki waamini kupitia hii na My Valentine, waamini sasa nimerudi kwenye ule ule mziki wangu.
Wataaminije?
Kuamini kwanza ni kushiriki. Washiriki sana kuzisikiliza nyimbo zangu.
Yeah.
Washiriki sana kuzisikiliza nyimbo zangu. Na kama kuna mabadiliko nafikiri huko ndo pa kushauriana.
Okay.
Lakini vinginevyo ninarudi katika muziki wao, kwa sababu nimekuwa nikipata maswali huku na huku, naambiwa bwana Bob usiumbe. Sisi tupo kwa ajili ya mziki wako. Muziki wa aina hii umepotea sana. Mlikuwepo nyie kina Deo Mwanambilimbi, kina Bob Ludala. Simama hapo hapo.
Okay.
Usichukuliwe na mawimbi ya mpito haya. Wewe tulia hapo hapo. Na kweli hii nakuamini imewaaminisha watu wengi. Na hata wengi wamekuwa wakinipigia simu wananiambia kwamba Bob, hapo ulipo ndipo tulipokuwa tunakutegemea kukuona.
Okay. Sawa. Una vitu gani vya kuandalia mashabiki vingine?
Kwa sasa nafikiri kazi ni kama imeanza, ndo kama imeanza, na vitu vingi sana na nyimbo nyingi, na wategemee sana kupata kwangu tungo nzuri za mapenzi.
Okay. Okay.
Mimi ni mtaalamu sana wa uandishi wa nyimbo za mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo wajiandae sana kwa hilo.
Kuna collab zozote ambazo umeziandaa au umewaandalia mashabiki zako?
Collab kwa kweli mimi nilizozipanga kwa kuonja tu, kujaribu kufanya kazi na studio mbalimbali na madogo wanakuja wanashiriki pale, nimegundua nahitaji sana kufanya collab na watu wasiojulikana sana. Kwa sababu nipate fursa pia ya kuelekeza kuliko kuelekezwa zaidi.
Okay. Okay, sawa. Mimi naamini
Kwa hiyo underground, wanaoamini kwamba ni underground, huu ndio muda wao kufanya nao kazi. Masuperstar wenyewe tunakutana. Kwa mfano tukifumaniana studio na Alikiba hawezi kuondoka bila kuniwekea sauti kwenye wimbo wangu. Kwa hiyo huko nina uhakika, ila nawaangalia zaidi ya hawa ambao hawaipati hiyo fursa.
Una chochote ambacho natamani mashabiki wajue?
Mashabiki wajue ni kwamba tu YouTube account yangu sasa iko active, na mzigo wote, nyimbo zote yani za Bob Haisa ambazo alikuwa akiimba kipindi cha nyuma, zote zinaanza kupatikana kwenye YouTube account ya kwangu ambayo ni Bob Haisa TZ.
Okay. Sawa. Mimi naamini umalizane basi na mashabiki. Sababu tusiongee sana, tutakuja kuharibu.
Mushiganza shako nalikindika moyo gwane uliokuponya wabukalicha bupanga bone atehona umo muwelelo wakweta yose yawiza. Hakuna binadamu mpenzi aliyeumbwa kakamilika, naomba unisamehe kosa nililofanya, hakika mi binadamu kukosea nimeumbiwa.
Bwana. Arudie au? Mfanye hivyo bosi wangu.
Mwito gwawone nalituna amazwi gane amakono gane gadime magolo gako nalikolomba usheshe shigongo shako ukulinene naliluhiwa bopena aliyona manile ikubishila mbukole bebe ukweba yose eyabobi eyoneta wizake egekesebale na shigongo nango bebe Nalilomba shigongo shako. Hii naomba unisamehe, nimeitengeneza katika lugha zaidi ya 5. Kwa hiyo mfululizo sasa hivi itakuwa inatoka tu. Kuna Kisukuma, kuna Kiingereza, kuna Kifaransa. Kikubwa watu wasameheane.
Kabisa.
Hakuna jipya chini ya jua.
Kabisa. Kabisa.
Tunapokoseana tunasameheana.
Utaacha huku utaenda wapi? Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako kwa sababu tulikuwa na mkongwe wa mziki wa Bongo Flava Bob Haisa.
Naam.
Umeweza kuona mambo yake matamu, makali. Huyu ndo mtu ambaye aliufanya mziki wa Bongo Flava uonekane ni mziki wenye heshima, kila mtu anaweza kuusikiliza. Kwa sababu zamani wasanii walikuwa wanaambiwa mziki wa Bongo Flava ni uhuni, lakini ulikuja na aina fulani ya mziki ambao hata mtu mzima alitamani kuusikiliza na kuendelea kufuatilia.
Sana sana sana.
Tunashukuru sana kwa heshima ambayo umeweka kwenye mziki wa Bongo Flava. Sisi tunaamini upo na bado tutaendelea kuwafundisha vijana ni vitu gani ambavyo na wewe ni icon wa mziki wa Bongo Flava.
Bongo 5 number 1 daima. Asanteni sana.
Asante sana. Mimi nashukuru sana boss.